Emba Daisy na kuona Peti Nyake na kuona Aniketi Echate. This is a new song by Echate featuring Migi the Champion. Wimbo mpya imekucha leo, musikize kabisa. Inasema bibi akikusumbua wachuka. Ani na kuona Lista Salome, Rochas Otieno, Dolly ni Kwamboka Aro, my bibo, my bibo, Kelly Akoti, Trisa Nyarudiksi, my personal, Salome Sali, my basoni, Tony Kagwaya, Maria Momedi. Hii wimbo imeimbwa na mtu anaitwa Chate Duke mwenyewe pamoja na Migi Champion wakiziwa nguvu. Hii wimbo imetokea leo, I'm the first one to introduce it officially. Hii wimbo inasema kuna wanawake wanasumbua. Aro my people, aro my people, welcome, welcome, tagi tagi share. Okong'anya inamaanisha utaama. Mwanamke akukupatia stress utaama. Kerere mingi. Macmillan Francis Tony, my people, tagi tagi share share. Say welcome my people, welcome my people. Chokes kwa Joy na kuona pale aro my people. Ani Gekara yo welcome, welcome, welcome guys. Tag your people, tag share share share. Karibu karibu na waona, karibu sana na waona. Welcome, welcome my people. Irene Sang, Macmillan Yogega Cho, Rochas Mokamba, Diane Mokaya. I'm seeing you people. I'm seeing you people. Koskei Brian Redama. Continue tagging, tagging, tag, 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 tag. Sea, sea. Niki Gincha, Tony nakuona. Mudoe. Sikia hii wimbo mwingie pale YouTube. Kuna yule anajiita Chate Duke wakiwa pamoja na Migi the Champion wakisii wa nguvu musician. Mnasema kwa kisia kwa chui kuimba. Look for this song. It is ABC, a very good song. Wimbo ambaye inakuwa sana rokini rokini. Karibu sana Rasti. Karibu sana Nyanchoka Jacob, George Chaksi, Millicent Wanjoy Badrisia nakuona my people, my people. Tagi tagi ya people. Okong'anya pi. It means you tama. Mwanamke akukupatia stress inampatia stress unaama. Vanessa baby na kuona pale modo modo Marecha. Karibu sana. Ya watoto iko wote, niko na watoto skuru mzima. Rona Kemuma, Lisa Bochaweli, Duke Chate Wasiri karibu wako ndani kabisa. Leo nimeona Wasiri nitasiba. Nyaboke kunywa madiaba. Karibu sana Sira Nyantuka, Masese Nancy na kuona my sister Miriam Elizabeth Chirian Cheragati, Sara Nyakangi, karibu sana, karibu sana Nina Samu. Okonye, welcome, welcome. Joy Joy my top fan. Agwa Mohamed my people, Charity Kombo, my Basoni Rust Pony. Na kuona pale. Endelea kuangalia my people Francis Ondu, Ogwino Peter, tagi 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 nakwambia hii wimbo inaitwa hii ya Ebisiba inaitwa Sioroli. Kuna mwanamke wanakuanga sioroli na maanisha round round. Wale wanawake mnapenda kupeleka wanaume wenyu round round, yani round about U-turn, mnawapatia stress na mwanaume anasema lazima ataama, ukimbatia stress anaama. John Paul nakuona, Nelson nakuona pale, Samira nakuona, Chocho. Ukiona nimeruka chini yako si ati sikupendi, ni vile sinakimbia, lakini nakuwapenda nyinyi wote my persons. Rini Jonathan Moliasi wiki, karibu sana Miriam. Yeah, today is gonna be rich. Every day is always rich with Nyaboke. Welcome, tag your people, tag your people, continue sharing. Yeah, welcome, welcome Nyanchama Emery. Welcome Johnson Maina, welcome my people Irene Akinyi. Yeah, bwana yangu ameenda tour. Yeah, Lydia Mo, Lydia Maranga, I'm seeing you my person. Welcome kabisa Sarah Arega my people, my people. Welcome my persons. Na kuwapenda nyinyi wote. Shout out. Shout out to all of you. Pascaline Mudanga, Kipyego Cherule, Chamuge Missing H6. Welcome, welcome. Shout out to all of you. Shout out to all of you. Charlotte Moseti, Rusi Dennis na kuwaona. Hii wimbo nakwambia ndio the top most. Ni yao iko top. Hii wimbo umekuwa ni ya leo inaitwa Sioro pale utapata H na Migi Champion. Wako pale ndio nakwasa. Ah, Giramo, Giramo ndio my person leo danga iko Stephen. Aliwa Kenya kabisa sana. Lenza Meida, Rust Pony, Nasimwi, Dena Mkaya, ya my person. Doris Boke na kuona pale, Frois Songa. Karibu, welcome Bibo, welcome Bibo. Continue tagging, tagging, Sarah Francis Masuka Masuka, Sisiri my person. Continue, shout out to all of you, shout out to all of you. Mandoa ambazo zimeolewa zinafunjika. Hii wimbo inasema ndoa zinafunjika kwa sababu wanawake tuko na mdomo iko elongated. Karibu sana Divina Ratemo, Choni Ochenge wa Brandon, Lilian Omae, JC Wangoto, Fire Kerubo, Tony Kagwaya, Johnson Maina. Karibu my people.
Chindo enyomba nigo
Makofi mnakurana kwa nyumba, badala muishi na amani, kasi ni kupeana mangumi na makofi. Lini SG Ojieng, Ojieng, karibu kabisa my people. Wiriki Kadonya Jari, karibu sana. Tobias Yomondi Ogora, welcome. Continue tagging your people. Share, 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 share. Share guys, share, share. Gramo, ninakuona leo huko my personal person. Linet Moruli Wakoli Wakoli, karibuni. Utaama kabisa. Nyumba ambayo ina amani, ukwe mwanamke ukwe mwanaume utaama. Florence Ojuka, choi choi, mtu yangu ya nguvu.
Mogako nero motu tiga komomerio.
Your husband is dead, wacha kumwekea kichwa. Kefo Mali from Keroka, welcome Patricia Mumbe, Roslyn Penida, Cheska Mora, Francis Masuka Masuka, Diki Maki my top personal Nyangumi na kuona magaidi wote, tag all your gaidis, tag all your gaidis. Risa Bochabeli na kuona pale wa Brandon Alice Obio na kuona, endelea kutagi tag your bibo. Oh, nimevaa gusi. Firi firi nimevaa gusi. Maisha iko randa ni gusi, nimevaa gusi. Vanessa Mwende, Imerda Gitui Kidap Junior na kuona pale. Grow is a must. Ninasema like I always every day, I always every day. Raj patie mwenyewe Pascaline, shout out to you Wanchoi Patricia na Misi Dennis Yoseko rasima kiara kwake Bonventure Mukanasi, endelea kabisa. Hapa watu wanasema kwa ndoa mapwana wanasema mnawasidi machi inasidi unga, na hii wimbo inatoka inaitwa na mtu anaitwa Echate pamoja na Migi Champion. Wale wanasema wakisia wachui kuimba, mtachua mchui wakisi ndio watu ambao siku hizi tunabanda moto, hata mamimu mnatuchasiria tu hapo. Caroline Osege na kubenda my sister from the same father, Federico Fedelio, Lilian Mo, Sonia Kairi wa Brandon, Kapato ni Pea Chofri Rioki Akinyi Nyarigemu, Vincent Mariga Wanchoi Tuo Tasali Mkale ni Kale ni Moguru wa Suba. Karibu sana my people, shout out to all of you. Tag your person, tag your ex boyfriend and girlfriend and ex husband and ex wife, tag your present girlfriend, boyfriend, wife, husband, tag your future, tag your future participant. Na mimi na kuona Wanchoi Patricia sisi liborareli kabisa kabisa my people. Tag tag share share share. Steve Gitehu Rick Mary, shout out to all of you. Kama sichakutacha ujue huko kwa roho yangu unapita ni machina sinapita mbio, lakini shout out to all of you. Tag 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 share. Chima Chima Ukagwa. Unataka mzigo gani huko Tanzania? Unataka nikutumanie mahindi ya kusiaga? Niko nayo. Millicent Moraa, Ferdinand, Vanessa Mwende, Sonia Kairi, Chesi Chesi Chesi, Irene Opure, tune from Dubai. What you are talking, what you are talking ya Dubai. Tag your people from Omani, Saudi Arabia, wale watu dry spell yenyu inalia kama token. Tag hichi hata. Tiberius, Nimo Ngugi, Koni Malinda, Cyprian Mitwanda, Choi Choi, Maulini Otieno, Yugoslavia, Bosire. Kabisa kabisa, Rachi patie mwenyewe Korosa. Ndugu na bokorosa. Hii wimbo inasema unaweza joka. Chochote kinaweza kujokesa. Kungu Chuni anakuona Choi Choi nakuona pale Karen Karen. Ya tag ex husband yao. Ndio hiyo Miss Mike mi MC Migi Champion mwenyewe kwenye house. Karibu sana mtu yangu ya nguvu. Kusi Kusi Olivia Lilian, Moses Kimani, Lilian Mo. Gusi Kotobu, asante. Kusi Kusi, thank you very much. Sio Nyaboke kama ameomoka, lakini lazima niomoke na nyinyi. Namba ya Mpesa ndio nimetag, wekea Nyaboke chai, wekea Nyaboke soda, wekea Nyaboke madiaba. Ile unatisikia kuweka. Kwani iko nini? Migoyo Pifoni, Isaiah Ombura, Peki Kamili, Aili Musuba, Aili Musuba, weka future participant yako hapa. Ojieng, Mark Masese, Sara Arega, Choi Choi. Ah, my bibo, my bibo, my bibo.
Ekwamera pi tukurubisi ekwayurera aliobisi ekwarwana
Ekwa nyingi. E polisi no menyete. Unahisi uko na shida. Karen Karen nakuona Dennis Kara. Dokta, jina yako ni gumu Mwigoyo wa Brandon.
gwatuguta
Ah, asante sana Yusabia, Rosalinda. Kuna mtu anataka mzigo Tanzania, ndio nimemwambia kama ni mahindi ya kusiaga nitampelekea. Sasa Makena na kuwaona kabisa Dennis Motuli Penina kwa Nchiro. Na kuona pale Ndiema na kuona Millicent. Watu ya dry spell ya Omani, Saudi Arabia, wale wa Dubai. Token dry spell yenyu nilisema inalia kama token. Jacob Nyarisuba Charities, Yaya Amis, Esther Salem, Leni Reginald Ombui, Choabu, Pio Goti, karibu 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 Chiabago ile kusi kusi, Kenny Odongo, karibu my bason, Sauda out of you, Pascaline Mutanga, Sauda out of you, Sauda out of you, Peter Yego ni Mbesa ndio hiyo hapo, wekelea Mbesa kwani iko nini? Robinson Pini Usakwa, Ndiema Ben Mupenda Rumba, lazima useme kitu kama unashindwa kuongea, ruhusia Nyaboke kitu kwa Mbesa, Nyaboke akunywe madiaba, Abi Bidimandi ya watu ya dry spell na kuona kabisa. Masi Kasengwa, naona pale Masi Kasengwa, Edwin Yosano, Kenny Odongo, Weke Chase Mwezi, Becky Kemi from Katari, what you are talking, what you are talking, mnanipenda sana. Karibuni sana what you are talking. Maulini, karibu karibu karibu, ndio hiyo sasa.
Bakerensa tabiero tobwati
Hey. Kibuko kandie Karibu sana. Embarambara afikishwa wapi? Atafikishiwa salamu. Dennis Kiara, karibu. Kiafu, Kiafu, Kiafufa. Pretty Eyes please, nakuona mtu yangu basano kada ni kada Miriam Elizabeth nakuona sana kabisa. Chakacha nitakuweka next time. Iko shida kidogo. Yuchi mpenda hobu no Nodin Deriki, karibu sana, karibu sana. Aya choni na bokorosa. Welcome, welcome. Kiruma ingi. Leo nimesema sipanchuki mpaka nione mbesa yenyu. Mnaniserve baya. Weka kakitu halafu nitakuwekelea mpesa. Judas Iscariot, William Cheraisi, Keno Deno, Monica Nyokafi, Aida Josa, Aida Jose, Emma Obia, Yusabia Bosire na kuona pale watu ya Dry Spell wote. Karibu my people, karibu my people. Vincent Momanyi, gaidi. Gaidi mkubwa, gaidi. Karibuni, karibisheni magaidi wenyu. Nyinyi maderaira, endeleeni ku tag your gaidi. Skeli ya koti, Tami baby, tag your gaidis, tag your Chesapelis and your derairas. Omwana tag, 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 tag. Cho musanii. Basoni my basoni, yes, Soni Kalista. Yeah. Kwani iko nini? Watu tag, tag, tag your bibo, tag your bibo. Watu watagi gaidi sawa. Nyinyi gaidi siko hapo nawaona. Gaidi watagiwe, gaidi watagiwe. Tuendelee kufanya shout out masaa yangu bado chanza kuanza ya kuanza kurobokwa. Churasima nirobokwe kidogo fira mbendi, especially some matter people today. Ombati Alex, I'm seeing you. Thank you very much. Thank you very much Magaki Atoki. Thank you very much. Thank you very much. Welcome my people. Continue tagging. Omwana omonsiringo nyu. Abana Montrigo yu karibu sana. Nataka ati kuna new song inaitwa Mandegere ndakuwekea Sam Robert Cheni Cheni Kibeti Henry Kemei. Karibu Chesi, naona hapa watu wameanza kujangamuka na M-Pesa. Miri Kwamboka Mkeira Godensia Wangodi Wangodi kose Wangoi Wangodi Thomas Yabuga. Oh, I'm your crush. Thank you very much. I see you continue crushing on me. Naona pale Irene Maingi amekuwekelea kitu. Irene Maingi, naona sasa unataka nifanye kupanchuka kwa maana umeniwekea madiaba. Nitapanchuka my dear. Don't worry my person person. Pauline Kemuma Citro Kirara Taras Tarus Kipu Elicha Sasa Nyafrika, sasa Nyafrika my person person welcome Ndiema Ndies Charles Ngao karibu sana. Robert Sisi penduka niweke tao wekera hiyo tao uone kama Nyabokia tamuka pesa hakuna ule mwenye apendi M-Pesa. Omwana Mutirigo yu karibu sana. Rock Judas Iscariot Didi Misita my sister from the same matter Bernard Momanyi Nunda Kebusi Thomas welcome, welcome my people, welcome my people. Shout out to all of you, shout out to all of you. Welcome Nendre Diki karibu kabisa, karibu kabisa.
Murai wange
Diki, karibu sana, karibu sana. Nyinyi ni Manchester Pen. Tagi gaidi. Tagi gaidi, tagi gaidi sen, tagi gaidi sen. Tagi gaidi. Kemunto Moti. Yeah, watu ya dry spell ndio na kuwaona. Era ni biaga, welcome. Tresina, welcome.
Nimbwa maiso mioyo etamanyaini
Chisiko, Chisisco, Sicho, Judy Moraa, ya tagi ya Robert Nyamao, karibu sana. Amading, Amading. Amading karibu sana. Yusabia na kuona. Network iko choncho. Sijui nini pengine opposition ianze ukamati ya Rojafu Roprak. Kimai na kuona Otieno Boasi in the house. Nax Yagi na kuona sana Karembo hapo umekaa sana hapo. Na kuona Chebet Cho na kuona kabisa. Asante sana. Asante sana, asante sana na kuona pale. Endelea kusua, endelea kusua Nyaboke. Federiki, Mary Mary, Era ni Biage. Karibuni, karibuni, karibuni. Tokemba inamaanisha tumekembana, sijui inasema acha na Kiswahili. Spora gwata na kuona kabisa. Doris Boke, I'm seeing you. Sakari Moire, Mogire, welcome my people, welcome my people.
Obwanchani mbwa maiso
Mapenzi ni ya macho. Mapenzi ni ya macho. Yuchi ni Elisa, welcome. Gladys Kwamboka, you are very much welcome. You are very na Mkuya Saruni. Naona muntu yangu, naona muntu yangu kabisa. Karibu sana Chudex, Donix. Na kuona kabisa welcome. M-Pesa number Chudex iko bin hapo chini. Nimebin hapo chini namba ya M-Pesa ukitaka. Those ones asking about M-Pesa number ndio yeye nimebin hapo ndani. Apiga Elisa K leo nataka Australian dollars. Sipora Gwata from Nyamira welcome. Nancy Konge na kuona sana Frank Saba. I am a noise maker number 1. Mimi ni Bridget Bugema. Ebani Soki Kuru ya Isaya Ombura. Lilian Mo. Charlie Freddy Watika 237 from Thika welcome. Efata Susa Kelima Asenat Chebkoeje hello my bibo. I love all of you my bibo. Efalini naongea, Efalini naongea kilugha ya Kiswahili. Sijui kama unisikii, kama unisikii pati yako mbaya. Karubo Kelly ya kucha tukembane kwani iko nini? Faith Nyang'ara karibu sana, karibu. Continue tagging your bibo, continue tagging Mesa Kiairini. Oh, how many words per minute, it doesn't matter. What matters is the word you listen to. Thank you very much Titus, thank you very much Beatrice Tuma, Dennis Kara, Choni Omoyo. Asante sana Robert. M-Pesa number Robert Nyama, I've been the number I've been down here is Gloria Moraa there.
Na wale wanauliza M-Pesa, I've pinned the number is there. Isaiah Ombura, welcome. Ndio hiyo imekuwa kwa namba hapo chini.
Bwanchani mbwa maiso.
Timi Tana. Nasimama ukikwekelea kitu nasimama. Benedict Cyrus Yondanya, welcome kabisa. Victor ameenda mahali ameenda. Wale wanauliza Victor, saa hii si saa masaa ya mapwana. Saa hii ni saa yangu ya Odako. Saa ya Odako mpapa anakaa mbali. Ojien, karibu sana. Karibuni Rumbe Kennedy. Thank you very much. Welcome Bibo. Continue tagging, tagging your Bibo, tag your Bibo, tag your Bibo, tag your Bibo. Continue tagging. Hapa tunakembana kukembana, yani ni kama tuna sijui tunaoneana 18 ama ni wapi. Mirmo, Mary Mary, thank you very much. Jennifer Nos, thank you very much. Mary Okoa, Mary Okoa Charles, sijui ni gani. Fayora Otiambo, thank you very much. Sirwa Kibrani, thank you very much. Iflin, thank you very much. Grace Kipwage, thank you very much.
More and more
Welcome my people, continue tagging and sharing. Thank you very much for joining me tonight.
and redeem more this festive season only at with Double Climax, our loyalty program.
Asanteni sana kwa kukaa na mimi kwa hii maneno. Grace Kibwage, thank you very much.
Shop at any of our 20 branches in Kenya and get double the points on thousands of items.
Firis K Firis. Kama unajua sichakuona, shout out to all of you. Shout out to your family, Soro Soro, welcome.
It gets better. You can redeem your points this festive season and get 50% more value.
Eric Orego, welcome. Deborah Oino, welcome. Tiundi. Ah, my bibo, my bibo. Kalisa lazima kieregweke.
Just look for the double points bobber on select items.
Lazima kieregweke na hakuna njia nyingine. Itiseta kieregweke ama kieregweke.
Grab them, buy them, and get more, more, more.
Roso GM. Sanri, Feinya, Benedict Fei.
We customize gift hampers and gift vouchers to gift your loved ones for this festive season.
Karibuni, karibuni my people, karibuni Kipukoeche, asante sana.
Sonora more than.
This is your favorite noise maker. Noise maker number 1. Noise maker nilianza kitambo, si kuanza chana mambo ya noise making. So ule ambaye anasema mimi ni noise maker sana, itabidi muendelee kupambana na hali ambayo ni ya kunoise make. Ramatsani Saibu na kuona Mesa kina kuona Kipukoeche na kuona Kiprangati Ismaili. Oh, asante sana. Thank you very much.
Oyo mesate isaransa moike montegerere.
Welcome my people, welcome my people, welcome. I'm about to start my show on Dalis River. Ah, sweetheart yana iko rife. Dominic Dau, karibu sana.
Abana ba Nyasaye maene nancheranire enseye nenkong'u monto takong'aina gento mogusia agateba kina obirore okage mbinde tinkogani naende komenta gokina ebinarorire goika iga yaya biaisanire nyuma ntarakwani kendeta iga nanchere mbaretera amakwani korwa ase omwana one Nyabwai nantebi tata kinyatara gwanchera oike buya obairera amakwani y'obwanchani n'omorembe.
Tuendelee kukembana kabisa. Ya, wanaume ndio wanachua kugossip. Wanawake tulisahau kugossip, sisi tunatafuta pesa. Naona pale kuna mtu anaitwa Judith. Judith ameninunulia soda madiaba. Thank you very much Judith Omengo. Thank you very much Peki Kemo. Asante sana. Thank you very much. Nilisema Benjamin Mboya, welcome. Nilisema lazima starehe na raha ujipatie mwenyewe. Ukingoja mtoto ya mtu akupatie raha utaona usida. Achuti Dennis Isaiah Mbura Kieregweke.
Baba yane nyantuga okina orande buna emurwa Afrika bakogambe titaete kobasabera ngaki nantacheino nanchere mbaboriga enseye mbora nao ga Yesu Kristo achete gotoria abantu bari achete gokonya bakamobwata bakamoita.
Thank you very much. Abigail Sakei. Thank you very much. Na kuona kabisa, naona kabisa. Na kuona kabisa. Join, join, join. Thank you very much. Lisa Lennox, how are you? Rewago Morris Odera. Nafanya shout out for the next 1 minute then nianze topic yangu.
Enseye nao Nyasaye akonyete abantu korwa Misiri bagaika nyancha ng'umbu bakamweba bagachaka gosansamera ebinyasaye binde.
Lazima Kieregweke. Thank you very much. Anaitwa nani? Feel free Bernard Presley Benjamin Mboya.
Enseye nao mokoragereria omonto mwarara na gosekamo mambia bogokia obwate oborimo orimo okonyeyuntana nere mosinto mwabo Judas omorwete Yesu renda bokong'u ngogokorare igwa basinto bamwabo Simioni omorogi togosoma ime yebuku bakwete moyo bare nororeri rwabo nabwo abanyaibero abanyandamwamu abakurumi nabwo abari bakorora botambe bamenyete gochambua ebiogokora nonya na egiokoria mwago otaragora chiro nigo bamanyete gaki abarogi aba omwana bwa omonto iborwa onde botaka onde bonda onde okina na baibori nonde otigwanta kane omonto tokobanga okoiborwa na emepango y'Omonene abatamenywa tibatageti motakane bairi nabarogi tibatageti okobua gotongora ganto bateba
Unaniuliza mzee, mzee sasa umeanza kuingilia mambo ya family yenye ufai kuingilia. Wachuka mambo ya mzee, focus on what is ahead of me. Emerda Skusi, Chudex, Judith Omengo, thank you very much. Nimeona soda yako. Rachel Rasugu, my people, thank you very much. Michael Mochama Mogendi, is burning as usual. Thomas Yoge, Timothy Ongaga, Chidi Erickson, yeah, I'm very good, I'm very sociable, I'm right here. Yeah, karibuni, karibuni my people. Hata masaa imeisha kweli. Asante sana Asena Chibukoeji. Naona pale pale Chidi Erickson, I love you too. I love all of you my bibos, my bibos. Thank you very much. How are you my bibo? How are you? How are you? I hope your week was very very well na mmeng'ang'ana na wiki vizuri. Hii mambo ya COVID mnaona vile inaendelea, lakini Arabu, Ngai, welcome. Na mnaona vile COVID inaendelea kutupeleka, tuendelee kusanitize, tuamue tuendelee kufanya nini?
yo motenenku okomenta kobabareria mwateba oyo nere
Kukaa social distance. Watu wa Mrambesi mnyonya sinyi ndio mnaendelea kuleta hii vitu inaitwa COVID.
mambia bwagatebi omoikaranse
Sijui kwa nini hamsikii mnafaa kukaa nyumbani. Aicharuo, aicharuo na kuona welcome my person Abdul Kasimu na kuona kabisa welcome my people. Wale wanaendelea kuuliza M-Pesa ya Nyaboke ndio hiyo bindi hapo jini. Jones Kipjumba karibu sana. So now guys, we were talking about this. There is this issue imekuwa ikiniletea stress kidogo.
Bono gwesonsoria abanyakenibo gokumia mambia abasae bakwete.
Nimesema naongelea every day, nasema naongelea every day, nasema naongelea boy child. Kuna watu Ali cha moyo matara. Sasa mambo ya sound out imeisha, tutaendelea kuendelea ku sound out later on. Saa hizi let's go to the subject at the end. Kitu ambaye imenileta ichandraliza mpaka saa hizi nikuje niwaongeleze. Yeah. Naso ni tuatua tuliwachia watu ambao ndio wanaingia. Ah, nimeona Hussein, Hussein pale mtu yangu Linda Otuoli na kuona my personal doli ni goni Krifit, Gos Krifito Gos Caroline Midimo welcome mamu na kuona pale my mata Rachel Rasugu welcome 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 my own mata is watching. Ah, mama is okay. Usijali mama yangu amezoea nikirarua mdomo, hata si kitu ya maana, si kitu mpya. Hussein Sira nimekuona sana. Benedict Mulimu. Aya, shout out Space, shout out to all of you guys. Now we are talking on the subject at the end, mambo ya boy child. Kuna watu kwa hii society wamesahaulika wanaitwa boy child. Sijui kama we are on the same page. Sijui kama tuko page moja. Kuna mtoto anaitwa kijana kwa society ambayo amesahaulika completely. Na leo ninaongelelea nyinyi magaidi, leo natetea nyinyi magaidi.
Awa madelira vile wanakofanya hapa nje. Nyinyi madelira, why are you mistreating these gaidi out here? Gaidi wanalia. Magaidi wanalia sana. Wanashindwa mbona mnawafanya hivyo? Shout out Uncle CJ, shout out. Magaidi, kwa nini mnakubali kuteswa na hawa madelira? Why? Nyangumi, kwa nini unakubali kuteseka? Why? It has come to a point kwa hii dunia, gaidi kama ana pesa, ana maana kwa maisha ya binadamu. Because why? Gaidi amekuwa mnyonge na gaidi ndiye anafaa kuwa kichwa kwa family. Amekuwa sasa yeye ndio tail, sisi madalira tumekuwa sisi ndio heads. By force by fire. Women, si kwa nini? Leo rawi rawi leo rara na viatu nimekutacha. Women, si kwa nini tuna mistreat watoto wa wenyewe? Siku hizi tunapenda kuingilia sisi wanawake, we are very fast na midomo, lakini tuliumbwa na udaku. Kitu ambayo kinafanyika hapa nje ni ya kwamba there are men who are having a rough time in their marriages, in their relationships because of us the leaders. Tumekuwa magaidi wakubwa zaidi ya magaidi wetu. Kwa nini tunapatia mpapa kwa wenyewe stress, mtoto kwa wenyewe ameamua kukuja kuishi na wewe? Why are you giving that child stress? Siku hizi ukiona mwanamke anapigwa, domestic violence iko nje all over, tunataka kuchoma hao wanaume. Tunataka kuchoma hao wanaume. Lakini wanawake tumekuwa majambazi sugu, tumekuwa wanugu. Kwa nini hao and why? Wanawake, why are we becoming gaidis? Why are we becoming majambazi sugu? Morris Odera, asante, naona umeniwekea jai. Saa hizi boy child ana nguvu. Just the other day I'm seeing a woman actually anapiga bwana yake na mawe kwa kichwa. Kuna wanaume hapa nje wanalia, wanawake tumekuwa masetani, tunawatandika kwa nyumba because why? Biblia inasema man is the head and we are the sijui kama si ni tail ama we are the waist, hata sijui, but man is the head. Kwa nini wanawake mumekuwa majambazi wa kupiga wanaume kwa nyumba? There are men who are suffering out here. Wacha nichome, wacha nichome. Boy child ni mtoto alizaliwa kama wewe. Ile njia ulipita wewe kama woman, ndiyo njia huyo boys alipita. Ile makosa tunafanya, especially let me start with women who have sons. I have sons. And I tell them, kama unasikia uko na emotions, papa lia. Usiogope, lia. Because why? Huyo ni mtoto alipita njia tu sisi wanawake tulipita. Huyo ni mtoto ako na emotions kama sisi, ni mtoto ako na roho kama yetu. Lakini sasa tunaenda tunakausa kwa watoto, sasa wako wadogo, unakausa mwanaume unamwambia you are a man, you are a man, you are a man. Kauka, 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 you are a man. Alafu sasa anakuwa mkubwa, anashindwa kuoperate na emotions zake. Do you know how many men out here are depressed? Do you know how many men are depressed? Celestine Ondinyo nimeona, asante sana. Do you know how many men are depressed out here? Wako na depression mbaya. Wacha nichome, sisi madirera tumekuwa kwa paya. We are bad ones. Mwanaume unapata hata hana amani. Why do you think some men out here kazi ni kusinda kwa paa? Anasinda kwa paa, akunywe kila anakunywa, yani akae tu masaa hizi akuje nyumbani kulala. Kwa sababu tumechonga midomo kwa nyumba. Hatupeani amani kwa nyumba. We are not giving these men peace in the house. Women, see, I'm talking to you drivers. We are not giving these men peace in the house. Tunachonga midomo, tumekuwa mapipi za chifu, patara tuachie pipi za chifu mambo yao ya odako yao mumeleta mpaka nyumbani. For what reasons exactly? Why? Women, see, I'm talking to you. Leo niko kwa magaidi. Magaidi niko kwa side yenyu. I want to find out why women wanawapatia stress. Kwa nini tunapatia wanaume stress? Kelele left, right and center. Mwanaume akiwa kazini anatoka, hata hii COVID imefanya many relationships zimeisha. Because why? Mwanaume hana mahali ya kwenda. Normally on a normal day basis anakimbia, anaamuka, anaenda kazi saa 11. Not because he's needed at work at 5:30. Because he just wants peace of mind.
Anakuondokea saa 11 kwako, aende after job, atakuambia kwa chamu, aende akae sijui na maboys, alegwe. And that time huyo mwanaume anafaa kuwa kwa nyumba na wewe na watoto yako mfanye bonding. But because of your loud mouth, because of the peace you're not giving this boy. Fini boy Lukaku, nimekuona mtu yangu ya nguvu. Because of your mouthpiece. Elongated mouth, mudomo iko Mombasa Road na huko Jogoo Road. Upeani amani hata kidogo. Ukiamka tu usikie unataka kupigia mtoto wako kelele, umeanza. Hence this man goes to the bar to drink beer or whatever it is yenye anakunywa. Wana wake why? Sidhani kama hao watu ni wako na roho mbaya na ni mawasimu unless we tunawafinya, tunawatunga tunga na sindano. Tuko na kierere sisi madiraira, tuko na kierere, including me, tuko na kierere. That is for a fact. Atupatie our mens amani. Amani needs mwanaume ni kama mtoto mdogo. Ukiamuka mtoto anataka umtolee diaper, umpatie uchi, umuogeza, umpatie uchi, umwekelee hapo. Mwanaume kazi yake ni rahisi. Akuje nyumbani papa wako asiade, mupatie maji aoge, akunywe chai, afanye nini, akaya afulipu fulipu TV zake hapo, umpatie chakula, mwende kwa bedroom umpatie chakula, arale, maisha iendelee. Kwa nini lazima tufungue pakuli ngwe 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 saa yote? Because why? Is there a good reason as to why? Because we are bad. Chesapeake, we are bad. Sitadanganya. I'm not a saint. I'm not a saint. Then you go saying, oh, papa nani akuchangi, papa nani. No, because we are giving them emotional stress. Sasa ile bwana yako anakosa pesa kwa nyumba ama akosa nini, unamnyima samkwale. Unakataa mkule mandasi because hana kakitu. Na normally ni mtu lazima ashughulikie boma. Lazima ashughulikie boma, lakini amekuja nyumbani umeamua aumpatii samkwale, mandasi umpatii, akuli miwa because hakuna pesa. Si ati ananga. Anakuanga nayo lakini imepungua. Kwa nini unafikiri huyu mtoto kwa mtu hana roho? First of all, most of you Chesapeake mnafanya mpaka wanakosana na family zao. Wanakosana na family zao just because of you. Anachagua wacha nikae na hii kierere yangu, lakini kierere unaenda unamkula akili, unakomotolia akili yote. Because why? Because why? No, this is a reality. I'm talking women. Si hata ukitaka kunitukana, hata ukitaka kufanya kenye unafanya, hata sijali. But I will tell you and the message will be home. Why do you frustrate someone's child? Wanaume unaona siku hizi wana commit suicide. Why do men commit suicide? Do you know the reason why? Because you grew up being told when ni mwanaume. Mwanaume hafai alie. Mwanaume hafai sijui afanye nini. So inamaanisha mwanaume akae na emotions zake huko ndani. So they have powdered, wamepowder, wameweka kwa juba. Hizo emotions wamepowder zote. They put them inside here. Wamepowder, hawana mtu ya kuambia hizo emotions zao. Na zile stress mnawapitisha through. Because they have been brought up in a way wanajua as a man I am not supposed to show my emotions. Why do you think they commit suicide? Because they've had enough. Hawana mahali ya kupeleka emotion. Hawezi enda kulilia mama yake. Hawezi enda kulilia mama yake ati oh mami, huyu pipi yangu alifanya hivi kwa sababu ya uoga. Ataambiwa you are a man. Oh, pipi yangu ananinyima, you are a man. Pipi yangu alifanya, you are a man. Pipi sijui, you are a man. Kazini you are a man. Until when? Until when? For what for? Mtoto ya mtu. Ma hiyo simu ulipitia ndio ile simu alipitia. For what for? Why? Because of why mna stress ya wanaume. And if you know you are a woman, si una stress mtoto ya mtu, kama umezaa mtoto kijana, chua anapata the same medicine unapea mtoto wako mwenyewe. It's the same medicine your child is gonna get. Kwa hivyo usipeleke kimbelembele kwa maindro, sasa ile mtoto amekuwa mkubwa. Why are you frustrating? Kwa nini unamnyima samkwale miko kwa sababu ana kakitu ati sijui imepungua? Because why? Because why?
Wanaume wengi wanasema they better become single because emotionally what they are getting, what is it called? Inaitwa nini? Kisungu inapotea. Bila gift no peace. Unataka gift ya party day, wanawake sisi tuko na ujinga. Unataka gift ya party day, unataka gift ya sijui Valentine, unataka gift ya Men's Day, unataka gift ya Christmas, unataka gift ya, na hata sisi hatuwapatiangi sana sana. Akikosa kukupatia hakuna amani kwa nyumba. Akikosa hakuna amani kwa nyumba. Have you tried asking that boy of a woman's kwa nini? Acha hata hakuna acha kumuuliza kwa nini, ukiona cha kupatia zawadi. Pengine hakuna hiyo pesa hapo saa hiyo that time. Lazima nichome lista, lazima tunapatia wanaume shida. We are giving these men a lot of headache. They are running away from marriages. Wanasema they better remain single. Emotions pia wao waona, lakini sisi tunachifanya sisi pekee ndio tulizaliwa na emotions. No, they were also born with emotions. Am I lying? Wanawake kazi ni kupiga wanaume. Men are crying even in my inbox. Wakisema niongelelea hii vitu vile wanaume wanapigwa. Unapiga aje mwanaume? You as a woman, are you mad? Unapiga bwanako, mtu ambaye anakunyamasisa kwa bedroom. Mtu ambaye mna exchange naye fluid. Mtu mna exchange naye fluid ndio unaenda kumpiga. Mwanaume unajua ni mtu anaweza kupiga ngumi ukufe. Lakini imefika mahali wanaume ni wapole, wanatulia tu. Wakisaa tulia unawapiga. Nimeona mwanamke alipiga mwingine mawe, akapiga bwana yake, mwingine anachoma bwana yake. For what for? Sitangoja nichome Christmas. Christmas itakuwa nimesiwa, hata mimi niko na familia yangu zitakuja hapa kuwatafuta. Wanaume hawataki kuoa. Wanasema because of they don't want this economic relationship. Tumewapatia economic relationship for what? Economic relationship kama una na inaweza kuwa niana kwa sababu atafuti. Na nyinyi magaidi, sijasema ati sasa uende ukae tu na kalisa makakalisako hapo utafutiwe. No, I am talking about the men who work hard out here. The man is working so hard to bring food to the table. Analeta chakula kwa meza, lakini wewe mdomo umechonga kelele kama sufuria za hoteli. Kawaida. Umpe amani. Kwa sababu achaleta hii hiyo samkwale ya mpati. You are in an economical relationship. Economical relationship, yani ni kama Kenya na manini wake. Yes, I've seen, wacha kuuliza ati kwa au kana woman beat a man. I've seen, kwanza sitasema ni county gani, lakini wanawake saa hizi wanapiga wanaume kweli kweli. Na uchauliza upbringing yake, mtoto kwa kwenyewe pengine ni mpole, hakuwa na maneno. Amekuja amepata ndoa, amepata bibi ya chief. Unajua mabibi za chief hawajui kunyamaza. Stop fighting your men. Stop beating your men. A woman place yetu kwa wanawake hata kutoka Biblia inasema. Kwa nini women, why are we beating our men? Because they are saying they are gaining nothing from relationships. Wanasema tunawanyonya, tunawanyonya, mwisho tunawapatia vidonda za tumbo. Alisa. Tunawadunga maalisa tu. Because society imeweka boy child in a way jitetee. Boy child pia atatetewa na nani? Nani atatetea boy child? Kuna scenario zingine unapata tu mwanaume anaambia bibi yake nipatie maji ya kunywa, ati uende ujiletee. Tangu lini uliona mama yako baba yako akijiletea maji kutoka jikoni? It has never happened. Why would you fight a man as a woman? Jiulize hiyo swali. Hata pipiri kaliti is wrong. Wale wanasikia ni kuna ujungu ninasema chikune. Because kuna ugaidi ingine inaendelea na ni ugaidi mbaya sana. Hiyo ni uchambasi, uchangiri. Na parents, you should run to teach your children on how to cohabit and coexist. Cohabit and coexist. Kama uko na mtoto msichana, muoneshe njia laini. Fundisha mtoto yako msichana njia laini. Mimi parent yangu vile alinifundisha laini na mwanamke anafaa kuwa nyuma ya mwanaume. So, kwa nini usifundishe mtoto yako kuwa na unyenyekevu? Submission. Sisi tulifundishwa submission to your husband.
Hata Biblia inasema submit to your husband. You should submit to your husband. Lakini sisi kwa sababu siku hizi tunapata tongoro mbili tatu, tunapata shilingi 5 kidogo. Ho ho. Tunasikanisa midomo kama nini? Rami na parapara. R, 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 tunasikanisa because we feel like because you have money. My friend, money is not everything. Peace of mind is everything. Pesa, kuna wale wako na pesa lakini amani hawana. Pesa iko inachaa kwa poma zingine lakini amani hakuna. So parents, ukikuwa na watoto, teach them on how to cohabit and coexist even these men. Usionyeshe tabia za ugaidi mbele ya watoto wako alafu na expect yeye aende kutreat mtoto wako mwenyewe differently. Wanaume wanachoka, wanasema tukae makwetu. Tutakaa na nani? Papa zetu hawawezi tuoa, mandugu zetu hawawezi tuoa. We must be married. Okay, not a must. Marriage is not a certificate to heaven, yes, but I am just saying, if you know you are ready to settle down with someone's child, someone's son, can you behave? Lazima kieleweke. Wale wanawake mnasikia ujungu, sasa na kwateteanga, mbona amfungwangi sopakuli mkisema ati oh Nyaboke nyamasa. Uchambasi sugu mwachuke ya kupiga watoto kwa wenyewe kwa nyumba and is your husband. Respect is important. Most of these men, nimefanya research, most of these men wanakunywa kwa mapaa mpaka katikati ya usiku. It's because of your women. Madiraira tumekuwa sijui ache. Tumeweka midomo, tumechonga midomo, tumesharpen na tumenoa kama kisu. Ratemo Nyarangi, focus, focus. Tumepiga wanaume, tunaonyesha sasa sisi ndio tunaweza. Wanaume wenyewe aibu wanasikia. Wewe kama mwanamke usikia aibu kwa estate ama kwa plot, watu wanasema vile unachapa bwanako ama unajiona wewe ndio bouncer sasa umefika. Mens, if you have emotions, can you just bring out your emotions? Wewe si mawe, umezaliwa na roho, uko na roho, uko na kila kitu. So why the hell would you keep your emotion? Mimi I tell my children, kama uko na emotion, kama unataka kulia lia. Lia, kwani iko nini? Wewe pia ni mtoto ya mtu kama vile yeye ni mtoto ya mtu. Kila mtu ni mtoto ya mtu. So ukisikia kulia mwanaume lia. Msijiue, you are committing suicide out here for no reason. Wachuka kabisa women, wachuka, hii tabia ni mbaya. Wanawake na wanaume, even you at home, you show more love to your girls more than your boys. Why? Kwani huyo mtoto alizaliwa na pande ya nyuma, huyu kijana alizaliwa na nyuma, msichana akazaliwa na mbele? You tend to favor the girl so much. Oh baby, baby girl, boy unamwambia, unampiga teke aende huko akae sijui wapi ati yeye ni mwanaume. For what for? Huyo mtoto ulisahau umtese? Lazima watu waheshimiane. Lazima watu waheshimiane. Lazima heshima ikue kwa relationship, kwa marriage. Kama huwezi, kaa na mama yako. Kwani iko nini? So many men are depressed out here because of us women. It is not right. Just think as a woman, si umepata mtoto kijana, unamfundisha ungomi, amekuwa nyangumi ngomi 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 ngomi, ameenda amepatana na Delila ambaye ametoka kwa familia nyingine ya makwenda kwa simu. I always say mwanaume ukikuwa na emotion lia. Hakuna mahali utahukumiwa kifo ati alilia. There is no day mtu atasema ati unajua David alilia, kwa hivyo tumhukumu. No. You are a creature with a heart as well. Women, these men have a heart as well. They have a heart. Ni watoto wa watu, vile sisi ni watoto wa watu. Heshima idumu. A woman should submit to her husband whether you like it or not. Hii ujinga ya westernized wazungu wamekuja kutuonyesha sasa tunajifanya we are better because you forget 2 3 shillings. Ndio unapata nyangumi yako, guide yako iko na msichana ambaye msichana ananyenyekea huko anaenda nampikia jai, unaanza kusema you are being prayed. You are being prayed because of your hard head. Kichwa ngumu, umeingiza kichwa sijui aje. Celestine Ondinyo, nimekuona hapo, nimekuona, asante sana. Because why? Nafikiri hao watoto wanatupea raha. Hao vijana wanatupea raha. Sasa uko na stress, unajua samukwale mamigwa mnakula. Huwezi kula migwa na ndugu yako unless you are satanic.
Huwezi kula ndugu na migwa na papa yako unless you are satanic. The only person you can kula migwa with is the stranger you met on the road or somewhere, sijui in the name of akakuja akakuwa bwana. Akakuja akakuwa bwana. That is the only person mnaweza kula migwa naye. That is the only person mnaweza kaa msengenye naye. There are so many ways of tackling marriage issues. There are so many ways of tackling relationships. Women, respect your husbands. Unajua tuko wangapi kwa mrorongo hivi? Akaona wacha nikae na hii derera yangu, wacha nikae na hii gaidi yangu. Then you are there giving him stress. Ratio siku hizi ni 11 to 1 na unapatia gaidi stress. Arabu ukisapea gaidi stress. There is some men you cannot handle. Kuna wanaume kwenda kwa simu mahali walilelewa kwa chali. Utampea stress ya anapiga anaenda mahali anaenda na anafanya vile anafanya. Na kuna ule mwanaume alilelewa in a different way mwenye hajui kuhandle vile unampeleka. Those are the ones committing suicide. Message unapata mwanamume amekuwa akifanyia mwanamke kila kitu. Pesa ikipungua ni matusi, matusi kilo 10. Siku moja unapatia mtoto wenyewe matusi kilo 10. Amekuwa akilipa rent, amekuwa akilipa maji, amekuwa akilipa stima, kila kitu. Lakini sasa kwanza na hii COVID, makasi zimeisha. Kasi zimeisha saa hizi. Sasa wewe ndio umechua kuvenokisa mdomo, umevenoka. Umevenoka mdomo, sijui ninasema acha na Kiswahili. Umeanza kumtusi. Unamuita useless, unamuita nini just because job imeisha. Si ati ni mwanaume hapo anafanya kitu, alikuwa anafanya kitu. But now since pesa imeenda umeanza kuona matarau yake, matarau yako umeanza kumuonesha for what for? For what for? Asitokadi to you that unaweza fanyia mwanaume hiyo kitu. Huyu mwanaume Mungu ambariki tena na atembee kubwa kubwa kama ameenda. Atembee kama injili ya ng'ang'a. Utapaki hapo umejiangalia. Sasa wewe ndio utarudi kama wewe main wife, pengine ukupali kukua side chick. Because there was someone who was patient with him. Magaidi leo nakuwatetea because mmeshindwa kujitetea. Women sinawaeleza, give your men peace. Kazi ya mwanaume ni rahisi, mupatie chakula, chakula na chakula. Chakula ya tumbo, chakula ya samkwale, chakula yote patia. Mwanaume anaama, unapata akuchi kwako, lakini hata ukisema pengine huu unaanza kusema kwa plot kwanza, wewe unasema huu mchinga, huu mchinga ati atakuja nyumbani, huu mchinga anakuja, my friend. Ah, kwa watu magaidi wako na familia wanakaa mjana yote na wao wanakuja kana usiku just to please you. Kenneth Okombo, thank you very much. Nimeona umenitumia jai. Wanaume wanatuama, wanakuama kwa nyumba because of your mdomos. Magaidi wameona shida hapa nje. Give them peace of mind. And a man who is given peace of mind, the house is a man with a big brain, atafanya wonders. Mwanamume ambaye utampatia amani kwa nyumba, utaona vile mambo itaflourish, mambo inafunguka. Because yako na amani. There is nothing as important as peace. Jaribu kununua peace uone kama utapata. You will never get. You can get all the money in the world, lakini kama huna peace of mind, my friend, utakonda uise. Hiyo pesa utaenda naye hospitali kukutibu vidonda vya tumbo, ikutibu sijui nini, ugonjwa zingine za wasungu tunakuchanga kujiwekelea. Because why? Kukua tu mzuri kwa mtoto kwa mtu itakufanya nini? What will it take from you? Itapepa mdomo yako iweke hapa ama itatoa mguu yako moja iweke huku kando? Sijui kama na make sense. Women, si ugaidi tumekuwa nayo na hii kifua tumekuja kuwa nayo simply because we are making a bit of money. Just a bit of money. Kitu imekuja kutuharibia sisi wanawake ni hiyo pesa kidogo tumekuja kupata. Inatupatia kiburi. Vinyambisi zimeinuka juu. Vinyambisi tumeweka juu, yani tunajiona sasa sisi. Alafu tunajifanya na hii kitu tunasema kila siku tunajifanya I'm better off single. Rubbish. Hakuna better off single. Usiku nakwambia tunakaa hivi, tunakaa baridi na kugonga mpaka kunakumbuka ancestor wako. Unaenda kuwacha mtoto wa wenyewe amekuwa akikutreat. Kuna wale hata magaidi wengine, alafu unasema ati anajifanya vibaya. Gaidi anakupeleka mpaka shule, anakufanyia kila kitu shule. Ukisapata kazi na kubwa kushinda yake, unatoka mbio.
Unataka huyo mtoto agonye asikie aje? Kwani yeye ni Huduma Namba ama yeye ndio charity inaitwa aje? USAID. Alikuja kwa maisha yako kuwa USAID. Alikuja kuwa USAID. Alafu unasema ati huyu mtoto ati ako ati sijui anafaa asoe. Asoe nini? These men also have hearts. Pesa kidogo tumekuwa manyankumie hata hatujali. Look at our matters. Let us run from our matters. Hii wasungu wanatuharibu, wanatuharibia. Ni ukweli kuna wanawake hapa tunasema ati oh, I'm better off single. Is alright. Palini na kugonga mpaka kwa spinal cord. Loneliness inakumaliza. Nachifanya hapa ati I'm single, independent, independent so what? Duke Mainga chate wasiri nimeona umeniwekea jaya, asante sana. Hii palidi si mzuri, limonia imejaa. So msifanye, mnajifanya single lakini sasa utapata ugaidi wako na mtu unataka kujiweka kamba. Kazi ya mwanaume ni rahisi. And women, I will tell you this. Na mtu asianze kuniambia oh Nyaboke sijui nini. Kazi ya mwanaume ni rahisi. Mpatie asubuhi amuke anaenda kazi. Mtayarishie nguo zake. Siku hizi hata hatuwezi tayarishia mabwana zetu breakfast, hatuwezi kuwatayarishia nguo zao because ati hata sisi we are women of independence. For what? Amuka asubuhi pigia bwana yako pasi, my friend. Amuka asubuhi pigia pipi yako bwana yako breakfast, my friend. You should not forget your role as a woman. Tengenezea yeye breakfast, tengenezea yeye nguo zake za kuvaa. Kama ni ule kuwekelea back lunch, wekelea back lunch kabla aende apate ule mpipi yake wa ofisi. Kutoka hapo jioni kikucha pia women. Ukienda huko nje kama wewe ni corporate, sijui corporate wewe sijui ni HR wewe sijui nini. Pia HR huko nje, usilete HR kwa nyumba. Douglas ya Mbesa niko hapo nimebini. Kama wewe ni CEO, kama wewe ni HR, kama ni wewe sijui ni operations manager, hiyo isie kwa kasi. Ukifika kwa mlango yako be a wife. Kwa pipi. Fika kwa nyumba jioni, hata kama umechelewa kwa cha mkucha, usikuache msichana kwa kasi apikie bwana yako, juu bwana yako atamupika. Fika nyumbani, pikia mzee wako, serve your husband food. Patia bwana yako chakula, mwekee maji aoge, we pia oga, chivalie zile nguo mzuri mzuri. Furahisha mzee. Kazi yao ni rahisi, sijui nini, mbona tuna complicate vitu? Why do we complicate issues? For what for? For why? Na si ati hata hiyo samukwali inamaliza dakika 20. Kitu ya dakika 2 kwanza Saira amechoka nyumba, ametoka kazini amechoka, anakupea hafifu mnarara, hafifu tu. Mpaka mngoje ile siku yenye mko free. Bado unataka complicate, mu complicate, complicate for what? Patia bwana yako na usimunyime. Don't use this thing God gave you for free as a weapon to destroy your husband. Unamunyima, unamunyima mpaka kijana gonya anakuwa omba omba, mbeo mbeo. Anaomba kwa nyumba, anakuomba mpaka anasikia ni kama ana stress. Hii Mungu alikupatia pure, patiana. That is why you actually met. What is the first why hiyo reason moja ulikutana na huyo nyangumi wako? What was the main reason? Attraction ilikuwa wapi? Yaani end game. Si ati mlikuwa mmeenda kunini? Si ati mlisema mtakaa pamoja muandike Biblia ama muandike vitabu. Samukwale is the main. Sasa mlipatana bwanako mlikuwa mnapeana Samukwale left, right and center. Eunice Mutinda, thank you very much. Nimeona mwenyekia jai. Because why? Because why? Mlikutana because you are of the opposite sex. Opposite sex. Inamaanisha ni Samukwale imekuwekea pamoja. Samukwale. Alafu unafika nyumbani ukikasirika unamnyima. Mimi nilisema kila siku na naambia watu na kuona mimi ni kwa simu. Hata mkikosana huko jini ya waongere asiongeresani hata asichaulizana maneno yoyote. Kwa hivyo pakulia mzee wako chakula. Oh, kichwa inaniuma. Kichwa na huko upanahusikana ache. My friend, huko jini agwachakozana, wacha Mama Fatuma na Mzee Abdara huko jini waongee. Wacha waongee mambo yao. Hakuna vile mutakosana hapa pia huko hata they are not hata asihusikani. Asihusikani for sure.
Samkwale watu wakule. Kosana na mzee, mpatie mali yake, geuka rara. Because August is August, mlikutana mkiwa August. Angekuwa hataki kukutana na wewe, angekaa na mama yake nyumbani, akae na baba yake nyumbani, akae na ndugu zake nyumbani. But kitu iliwaleta pamoja ni Samkwale. Na Samkwale actually saves a lot of marriages. It is very sad kupata wanaume ako kwa marriage na anaingia kwa pafu kunyonga monkey. Swali, you women, nani alituroga? Nani alituroga wanawake? Tumegeuka wanaume wamekuwa ni kama step children. Mwanamke patia, yani kitu ni rahisi, patia bwana yako Samkwale, mupatie sasira anataka. Na pia wewe unafaa utake because ulisa Wakisii tunasemanga usizoeshe mcharuo kwa kitanda, ukimwambia alale chini itakuwa shida. Sasa wewe sasa mlianza marriage ulikuwa unampatia breakfast, lunch, mahali popote, yani anywhere, everywhere is tea time, everywhere is tea time. Suddenly umefika ati sasa ati hakuna sukari kwa hii chai. My friend, hiyo sukari utapeana. Usipopeana hiyo sukari kwa mzee wako mwingine atampea sukari, na usikasirike. Sijui kama kinaeleweka. Na usikasirike bwana yako akianza kuramba mnyonyesi, kufanya mrambesi mnyonyesi nje, because umejifanya hiyo yako ndio imewekwa asali, ya wengine imewekwa chumvi. Suddenly yako iko na asali, wengine iko na chumvi. My friend, women wake up, wake up, patia wanaume peace. Give them peace. Kazi rahisi. Pika chakula, pika chakula, enda bedroom mpe chakula. Alikana wewe is not your sister. Kwenyu kuna kitanda, kwenyu kuna chakula. So ni nini mnafanya naye? Kwani mlikuja kupiga story? Ama mlikuja sasa kuangalia economy ya Kenya na kudiscuss kama saizi PPI? Nonsense. Rubbish. Mungu alikupatia bure. Hakuna siku mwisho wa mwezi mtu anaambiwangwa ati hii kitu yetu, ati hii nini yetu, hii mwili yako, hii mama Fatuma yako umetumia 1500 ripia. Hakuna siku. Ni bure Mungu alikupatia. Lakini you go and you start against your husband. You use it against your husband just to make him suffer. Akikuachuka unaanza makasiriko. Patia mwanaume wako amani. Give your man peace of mind, then you will see how your house will flourish. Huyo mwanaume atakuwa anakuletea hata pesa yote, anakuletea mami ndio hii, because unampea amani. Lakini sisi wenye tunaendelea kupiga sisi madelira vile tunapiga midomo kama suguria za hoteli, ole wetu. Ole wetu. Sijui kama mnasikia. Give your men peace. If you don't give your men peace, atapata tu mpango. Na mpango utakuwa unamuita mpango, lakini the reasons kwa akili ya huyu mwanaume yeye ndio main. So women, let us give boy child peace. Mwanaume ambaye pipi anampea amani ni mwanaume ambaye anakuanga vizuri sana. Hata kasi, anaenda kasi anafanya na enthusiasm. Kama ni biashara anafanya na enthusiasm. Anachua anaenda nyumbani, yani anataka kuenda nyumbani, he cannot wait to go home to his family, mahali kuna amani. Lakini kuna hao wanawake ni kama waliumwa na nyuki. Yaani anawaswa, anawaswa, anangoja tu kudunga dunga bwana. For what for? Why? Hata wasumbue. You should ask yourself, kwa nini huyu mwanaume anasumbua? Kuna wale magaidi ambao kwa kweli walizaliwa kama ancestor wao wamewanyorosa viboko za sijui gani. Kuna wale tu magaidi ambao ni wabaya. Mimi naongelelea magaidi in general. Vile wanasumbua, wena tunawasumbua hapa nje. The way we are not giving them peace. Siku hizi sisi ndio tumekuwa manyangumi, sasa tunajiona head of family. There is no day a woman will be head of family. Wanawake, women, sikia kabisa. There is no day we will be head of families. Hiyo nayo sahau. Hiyo nayo sahau. If you give your man attention, love and peace of mind and respect that man and submit to that man, he'll give you the whole world. Kuna wakati unapata pipi anakaa ameparara, mpango wa kando ameng'ara kweli kweli. Because why? Amechua mali weakness yako iko as a woman. Amechua weakness yako maliko, hiyo weakness yako ndiye anatumia kama strength kwake. Women, can you be wise? Can you be wise?
There is always another competition. Kuna competition itakuja yenye inatafuta weakness yako, na anasikia weakness yako ndiyo anatumia kama strength yake. And she will win. Peace, peace, patia mwanaume peace, amani, amani. Amani ni kitu ya maana. Amani. Wale fatera, wewe endelea kuitisha fare, wewe utabaki hapo single. Angalia mwanaume, nyinyi ndio naongelea wale kwa kuitisha fare. Enda fanya kazi, ikishindikana ndio upewe fare. Mimi bwana yangu akikosa fare nitampatia because ni mtu anafanya kazi yake. Lakini ukiona mwanaume amekosa fare na ni mtu amezoea kufanya, tafadhali jua there is something wrong. Bwana yako akikosa, akifutwa kazi, wacha kumpatia hard time. Wanawake wangapi hapa wanasema wanaweza actually take care of the bills bwana yake akikosa kazi hapa? Tutafanya hizo vitu lakini tutafanya hiyo kitu lakini tutatangaza kama redio kila mahali, everywhere. Tutatangaza everywhere. Unajua hata mimi ndio namuuliza, unajua hata mimi ndio nambea. For what? Because of why? Bwana yako amekuuliza miaka kama 10, lakini kwa sasa umempatia, umemuuliza 2 months, umelipa bill 2 months, bills 2 months, umetangaza mpaka yani hata nini serikali iko karibu kuchua. Because why women? Kazi rahisi. Wanaume kazi yao ni rahisi. Give him peace and peace and peace and love. Respect, submission. Hakuna cha what a man can do, a woman can do better. Yes, we can do better. We don't refuse, but we should run our place in the society as a woman, as a wife. Usiende kuvenokera bwana yako huko ati wewe unachionesa kichwa. For, no, we can never be heads of families. We are not the heads there. Whether we climb down or do what, men will always be heads. These gaidis, lazima gaidi ndiye atakuwa head, upende usipende. Lazima gaidi afanye kazi yake ya kukuwa head. Stella, thank you very much. Stella, my personal person, thank you very much. Menitumia madiaba kubwa. So mnasikia women's boy child wachuka, huyu mwanaume pia ako na emotions. Kuna saa ako na nilisahau kusema hii. Kuna saa this man has stress from work. Amepewa stress, maybe yeye ndiye admin mahali ama anasimamia watu wampe stress, manager amempe stress, anakuja nyumbani anapata sasa wewe ndio yako umetoa kwa oven, mdomo yako imetoka kwa oven. Wewe ndio umetoa mdomo kwa oven, wewe sasa ndio umekucha. You are the one who has arrived. Pipi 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 pipi, umekasana. Sasa anashindwa hii ni kazi gani? Ana amani kazi, ana amani kwa nyumba. Swali you woman. Uwezi muhurumia huyo bwana yako hata 1 minute. You can't give him peace of mind. Hata hujamuuliza siku ilikuwa aje, mdomo umeweka huko. Yes, sasa ndianza kuuliza nini pepi? Unajua huko unipatia pesa ya nini? Hujauliza hata siku ilikuwa aje. Hujamuuliza hata kulienda aje. Apige story gaidi yako ikwambie, pepi leo kulikuwa hivi na hivi. Lakini ya hutaki kuchua. Kifua umeweka huko mbele. Wewe ndio umefika. You are the one who arrived to the KQ. Wewe ndio umefika hapo na ndege hapo kwa airport, uwanja wa ndege. Let us run to tame our mouths, women. We tame our mouths, we tame our hearts, we tame our minds for our husbands. Give your husband peace, and I repeat, peace, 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 peace mara tano. Mupatie mapenzi. Usimunyime samukwale. Hata Biblia inasema ukinyima mtu, iko mwanamke iko mwanaume, mnyime mavazi, mnyime chakula na mnyime mandasi, atatembea. That is why I say it's two-way traffic for both. Patia mtu chakula, mavazi na hii chakula ingine. Usipompatia hizo tatu anatembea na Yesu. Leo nilikuwa pande ya magaidi, nilikuwa natetea magaidi because magaidi hawana mtetezi, wamekuwa na shida, wanafanya committing suicide because wanawake tunakupatia stress. Tunawamaliza na stress. Midomo tumetoa, midomo tumechonga kweli kweli, tumetoa kwa oven. Wanawake kuna wengine ni wabaya, kazi ni kutupa ma frying kick. Frying kick. These men take care of us for years as our husbands. Akikosa kazi 2 months umekasana hapo, yani umetangaza kila mahali vile unamjunga. Women's.
These boy children need our hearts too. They need our minds. They need us to listen to them. Be a cushion. Kuwa cushion ya bwana yako akuje akueleze it was like this. Asikuwe ana mahali ya kupeleka cushion yake, usikuwe ati anapeleka cushion yake kwa mpango ama anapeleka cushion yake kwa paa. No, wacha kuje nyumbani akuambie it's like this, kulikuwa hivi, niko na stress fulani fulani. Be a solution for him. Give him solutions. Ndio kwa maana mko mnaambiwa two become one. You can be able to help each other. Mnaweza saidiana kimawazo na kila mahali. Mugwasukane akwambia hapa sioni hivi, hapa iko hivi na hivi na hivi na hivi. And you'll flourish as a couple. So guys, mimi nimesema mambo ya magaidi, sitaki kujua kama kuna wale magaidi. Nimesema kuna wale magaidi walizaliwa kama ancestors, wamewawekea uchungu kwa umbilical cord zao, wenye hata hawajui kutulia, wako na shida. Mimi naongelea juu ya magaidi in general. And guys, I think my time is up. So magaidi, leo nimekuwatetea angalau at least musikie nyumbani. So guys, give your man peace, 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 love, submission, respect. And that man will give you the whole world. Lakini peace ikuje mara tano. Peace ikuje mara tano. Mung'ang'ane, ng'ang'ana kwa ndoa. Hakuna mahali ilisemwa marriage is easy. Marriage is not a bed of roses. Marriage is difficult. Na inataka watu wawili wamejitolea. Msipojitolea tabatari hakuna ndoa mko nayo hapo. Na kuna wale wanaoana just for flower girls. Yaani watu waone hapa nje tumeoana. Mimi siwezi chikasia maisha because of someone's charge. Lazima tupelekane mtaratara iende same. Lazima tukue on the same page. You have to be on the same page with your spouse. These men are hiding too much pain. And that pain they are supposed to give you as the wife. Wakwambie, "Baby, this is the pain I have." Ndio uweze kufanya nini? To help provide a solution. So women, let's be cushions for our men. Tukue cushions ya let our men be comfortable and not wait to come and be with us. If I'm making sense, it's good. If I'm not making sense, sauli yako. So let us give them peace. Patia mwanaume wako amani. Amani. Hiyo ndio kitu ya maana nasema. So ukikuwa mahali nikimaliza, wale ambao mko pande za Kisii, kuna duka moja inaitwa Center Point. Wanauza nguo mzuri mzuri za Christmas. Najua watu wanaenda Kisii Christmas, wale wanaenda Kisii. Center Point pale wanauza nguo mzuri mzuri, iko pale ya kesi ya Prasa Kisii. Unaweza enda huko msikie vizuri sana, kuna everything, manguo za watoto, za watu wazima, za kila mtu ziko pale. And thank you very much for tuning in to Nyabokeso. Tupatane Monday next week, same time, same place, bila makasiriko. Wale ambao mko na makasiriko, ninasema mkunywe maji moto, mteremshe waru, haina shida. Lakini otherwise, women give men peace. Na musinyime wanaume samkwale. Patia wanaume mandazi wakule vile inahitajika. Vile ulikuwa unampea mkiwa college. Vile mlikuwa mnampatia, vile ulikuwa unampatia mkiwa college na mkianzana, endelea kumpea hivyo hivyo. Usijifanye ukijitetea na watoto. Watoto have nothing to do with samkwalism. Watoto hawachai ingilia miwa. Sema kama mnakaa kwa single room itabidi mwanze kujitafutia vile watoto wataenda mchezo huko nje wacheze cheze. Usiku mnafanya amfanyi careless whisper, there's no whispering. So usinyime msee wako samkwale in the name of banishing him. Women's, pikia msee wako chakula. Usipatie msichana aendelee kupikia machakula. Mandazi kula kabisa tabatali. Usitaki, unachua tukikuva muchwa ndio itararua. Kwa hivyo kapira muchwa ikule. Pea msee wako akule sawa sawa vile inatakikana. Sawa? Na kiendelee kueleweka. Kieleweka kabisa. Thank you my people. Yaani nawapenda nyinyi wote. Shout out to all of you. Muendelee kulala vizuri. Wale wanauliza Nyaboke M-Pesa iko wapi? M-Pesa ndio nimepin namba hapo chini. Endelea kushare. Mkiingia pale Instagram mtanipata Nyaboke Moraa. Mkiingia YouTube mtapata Nyaboke Moraa. Endelea kushare na muendelee kutag na wapenda nyinyi wote. Without you guys I would not be here today. Ama ache ama kineregwe kama kieregweki. So women, sasa hivi vile tunaongea kuna choto, wale wako na choto na kuna palili. Enda oga faa ranchali, ile ranchali smart smart, zile nguo uji uji, zile za kuentice bwana yako. Usifanye this at za sijui sengenge ni gani. Hapana. Fanya enticement. Huyo mtoto hata hiyo kitu hata ikaangi hiyo samkwale. Wewe wale unasema mchwa ikule, wewe ngojea mchwa ikule. Please, if you are married, peana hii kitu without borders. Okay guys?
Have a good night na kuwapenda wote. Watu yangu ya diaspora, have a good afternoon na wengine have a good morning. Tutaendelea kuonana na kiendelea kueleweka. Thank you very much. Masamapani wale wako around, kuna wale tuko na dates. Keep it rocks. Thank you guys. Have a good night. Na Mungu aendelee kuwabariki na Mungu aendelee kuwapatia wisdom which is better than knowledge. Awapatie wisdom ya kukaa kwa mandoa zenu. Shout out to all of you.